Wa Changamwe Omar Mwinyi ameitaja michezo mbalimbali kuchangia katika kupunguza idadi ya vijana wanaotumia mihadarati na muguka katika eneo bunge hilo. Akizungumza katika michuano ya kirafiki ya maandalizi ya ligi ya mwezi Aprili inayopangwa na ofisi yake, Mwinyi amesema ligi hiyo itajumuisha wadi zote za eneo bunge hilo ili kuhakikisha vijana wengi hawajihusishi na uraibu wala visa vya kihuni.
Mchana wa leo tumekuwa na matayarishi ya ligi ambayo tunapanga kuiandaa hunu mwezi wa 4, na tumeanza tuna hino kata ndogo ya Port Reitz ambayo ni timu 4 zimeshiriki. Ni namna tu ya kuwatayarisha kwa hiyo ligi ambayo tumeandaa, na nafurahi kusema kweli vijana wetu kwa sababu ya kuwashirikisha katika mambo ya michezo, huwa si sana wao kutumia mambo ya mihadarati, hata mambo ya mogoka, vitu kama hizo. Ni vijana ambao wako na nidhamu na wanapenda sana mambo ya mazoezi. Tunapanga kuwawekea hata ile taa kubwa high mast na tuwatengenezee hii uwanja wao.
Aidha, amesema ligi hiyo itajumuisha wanawake ambao Mwinyi analenga kuwakutanisha na timu za wanawake kutoka kaunti jirani za Kilifi na Kwale.
Tunapanga pia vile vile kuwepo na kandanda ya wanawake. Lengo letu ni kushindana na timu ya Kwale pamoja na Kilifi, sababu hizo tumeona wako na timu ambazo kidogo zinajiweza, na pia tunataka tuwapatie nafasi kina mama wetu waweze kuonekaniwa na zile timu kama KPA, ili wengine wao wakipata bahati pia waweze kuajiriwa. Kwa sasa hivi najua wazi haya mashirika yanachukua kina mama.
Kwa upande wake, mmoja wa wafanyikazi katika ofisi ya mbunge huyo, Madam Phoebe, ametoa wito kwa timu kubwa kubwa nchini kuingia mashinani ili kuchukua vijana wenye talanta katika michezo mbalimbali.
Na mchezo huleta watu pamoja, michezo hufanya lugha ikawa ni moja, michezo hufanya watu wakapata kutambua talanta zao. Kwa hivyo juhudi ya hawa vijana tukiwaangalia, they have a lot of energy that has to be put into use. They have a lot of energy. Na mimi pia ningehimiza zile clubs ambazo ziko huku Kenya na hata hapa Mombasa, wawe wakitembelea vijana kama ama teams kama hizi, wachukue vijana wapandishe kwenye nyanja za juu za michezo.
Naye Purity Mwanze amewapongeza vijana wa eneo hilo kwa kudumisha nidhamu na kujituma katika michezo, huku akiwarai kuzidi kuungana pamoja.
Na tunaona umuhimu wa wao kuungana, umuhimu wa wao kuwa pale pamoja, maana wametoka kule vijijini, wameachana na vikao vya mihadarati, vikao vya kutafuna migukaa, wakakuja pamoja, wakaungana, ndio wakaleta mechi ambayo tuko nayo mahali hapa siku ya leo. Wamekuwa wakicheza na leo ndio siku ya fainali, na tumeona kwamba wamekuwa wakifanya kazi nzuri, maana ukiwaangalia wamefanya mazoezi ya kutosha, wako na discipline. Ni vijana ambao ukiwaangalia saa hii hawana ile mentality ya kule mtaani ya kukaa kwa vikao kutafuna miraa, kutafuna migukaa ama kulewa pombe.
Ali Vincent, Benvin TV.